Wale wanaotega kwamba tuingie pale tukaseme tumesilimu ili tuchangiwe, ikiwa mmejua ni mtindo, kama unajua ni mtindo, kwani si lazima mtu akisilimu ndo anachangiwa, achangiwe mavazi na nini, si lazima hivyo. Kusilimu ni mtu ni khiari yake na dini ni kwa faida yake. Kama akiwa ni muongo, kwa mfano, ikiwa siku ile hamkumchangia, mtamjua siku ya pili tu, nimekwenda nimesilimu, hata hawakunichangia chochote, mi basi siendi tena. Ushajua muongo. Lakini kama pamoja na kutokumchangia mkamuona yupo, basi kumchangia ni jambo zuri, mchangie tu, ili huenda ikamsaidia akabakia. Kuna mtu mmoja alikusudia kutoa sadaka, akatoka usiku akatoa sadaka. Alipotoa sadaka, sadaka ikaingia kwenye mikono ya mzinifu. Mara akamjia aliyemjia kwenye usiku, akamwambia umetoa sadaka, lakini umetoa sadaka kwa mzinifu. Na watu wakacheka kwamba umetoa sadaka kwa mzinifu. Akasema nitatoa tena siku nyingine. Akatoa sadaka tena, akaja akampa sadaka mtu ni tajiri. Ikamjia fikra na watu wakamcheka, bana, umeona umetoa sadaka yako alafu imeingia mikononi mwa mtu ana uwezo. Bado yeye akasema nitatoa tena. Almuhimu alitoa sadaka, baadaye akamjia kiumbe aliyetumwa na Allah kama ni malaika, akamwambia usisikitike, huenda ile sadaka yako uliyoitoa kwa mzinifu ikawa ni sababu hatozini tena, na huenda ile uliompa tajiri ikawa ni sababu ye naye akajua kama wako watu wanatoa namna hii, mimi mna mali sitoi. Kwa hiyo vitu vya namna hii visituvunje moyo sisi kufanya mema, kwa sababu wao sio wanaotufundisha sisi kufanya mazuri. Sisi tuna mwongozo wetu wa kufanyia mazuri, tuendelee kufanya mazuri kwa mujibu wa mwongozo wetu, na tukifuata mwongozo wetu kwa nia ya haki ya kwa Allah italipa tu hiyo, usijali kwenye hilo. Mpe chakula, mpe chakula, na huyo mwenye kuchangiwa pia achangiwe. Kama mlikuwa mmemtega, mtegeni kidogo, mkiona kama amekusudia huyu kutuchezea, amekuja kujidai kusilimu ili achangiwe mavazi tu. Unaweza ukamwacha kiasi cha siku mbili tu hakuchangiwa kitu, baadaye mkamuona yuko vizuri tu, mkampa mchango mliokusudia, mkamuona ameendelea, amekuwa vizuri tu, mmeshamtambua. Tusiache kufanya kheri kwa fikra hizo. Kuhusu kitenge cha uji, haya mambo huwa yanakuwa huko nyuma. Hata wazee wetu huko nyuma walikuwa nayo haya mambo, lakini walikuwa wanafanya kwa takrima tu, kukirimiana, kufanyiana mazuri, kwamba mke wangu nimekuletea kitenge hiki kwa mambo mazuri uliyofanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Anafurahi. Kitenge kama ni kanga, ni mambo watu walikuwa wakifanyiana ukarimu. Hata unasema hata nguo ya sikukuu, kwani nguo ya sikukuu ni lazima? Lakini hata nguo ya sikukuu nipi? Watu walikuwa wakifanyiana nguo ya sikukuu. Na ilipotokea sasa kwamba wanaume wengine ni wachoyo, hawataki kutoa, ndio sasa wakapatikana baada ya muda kuendelea, we mwanamume umekuwa mkakamavu, hata huu mwezi wa Ramadhani pia, Ramadhani nzima imepita, hata kitenge cha uji pia umeshindwa. Huyo anawekwa sawa, ni kuwekwa sawa tu, lakini hali halisi hakuna ulazima wa kitenge cha uji, wala hakuna ulazima kwamba kuna nguo special ya sikukuu. Si lazima hivyo, lakini ni mambo mazuri haya. Mtu akiwa na uwezo wa kufanya afanye, yanajenga nyumba. Kwa hiyo tusizuie kama watu walikuwa wenyewe wanapeana kitenge cha uji au kanga ya futari. Wapeane tu, ni mambo mazuri haya, hayakatazwi, hayakukatazwa watu kufanyiana wema, ila si vitu kwamba ni lazima kisheria. Hapana, si lazima kisheria, ila ni mazuri watu wakifanyiana uzuri waendelee kufanyiana uzuri, haukukatazwa uzuri huu. Limekaa vizuri Sheikh? Naam. Barakallahu fikum.